Ni kwa wakati mwingine tena tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kupashana habari. Mtazamaji wangu, muda huu tumepata habari kubwa kumhusu mkuu wa majeshi wa kwanza nchini Tanzania, ambapo kwa kuhakikisha ya kwamba unashiba habari na unapata kile unachopaswa kukipata kutoka hapa katika chaneli hii, basi tunakupa hii. Je, ni habari ipi hiyo? Hebu fuatilia hapa mpaka mwisho. Huyu unayemuona katika picha hii ya pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere upande wa kulia na upande wa kushoto ni mkuu wa majeshi wa kwanza nchini akiwa amesimama akionyesha kuteta jambo fulani na mwalimu ambalo limetengeneza furaha, kicheko katikati yao. Mtazamaji wangu, siku ya tarehe 1 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024 ndo ilikuwa ile siku ambayo jeshi letu imara la Tanzania chini ya mkuu wa majeshi wa sasa Jacob John Mkunda lilitimiza miaka 60 tangu liundwe na kuwa TPDF au JWTZ, ambapo katika tarehe hiyo tuliona mambo makubwa yaliyofanywa na jeshi hilo la wananchi katika maonesho ambayo yalihudhuriwa na amiri jeshi mkuu na rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hapo hapo wakati Tanzania ikisherehekea miaka hiyo 60 ya JWTZ, huku na huku tukaipokea taarifa kubwa kuhusu mkuu wa majeshi wa kwanza nchini ambaye anafahamika kwa jina la Mrisho SH Sarakikya aka Jenerali Mutukura. Kabla hatujakwenda mbali zaidi, napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli yetu, hakikisha sasa una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili kuweza kujihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zote pindi zinapotokea. Iko hivi: mkuu wa majeshi wa kwanza wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yaani JWTZ, Jenerali Mrisho Sarakikya yupo hai mpaka leo. Jenerali Sarakikya alikuwa mkuu wa majeshi akiwa na miaka 30 tu na leo hii ana miaka 90. Sarakikya alikuwa na madaraka makubwa katika umri mdogo, ila alimudu. Nyongeza. Kikubwa kilichomfanya apewe madaraka hayo makubwa akiwa na umri mdogo ni royalty yake kwa Mwalimu Nyerere. Wakati wengine wanaasi mwaka 1964, yeye alikuwa Tabora na aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mwalimu. Alipewa ukuu wa majeshi wa TPDF JWTZ akiwa na ranki ya captain miaka mitatu tu baada ya kupata kamisheni ya kwanza luteni usu, na alipata mafunzo ya ofisa nchini Uingereza. Kabla ya vita vya Kagera alihamishiwa kuwa ubalozini Nigeria na baadaye kuwa balozi wetu Ethiopia. Historia yake ni nzuri sana, ni baadhi ya wazee ambao ni tunu ya taifa na watakumbukwa kwa miaka mingi. Serikali ije na mkakati wa kuenzi wazee hawa. Nyongeza hiyo, mpenzi mtazamaji wangu, imeandikwa na wakili msomi Baba Mwita kupitia katika upande wa comment Ambapo ni katika ukurasa wa X wa mmiliki Ayubu Madenge ambaye ndiye aliyeandika habari hii na kutujuza tulichokuwa hatukijui kumuhusu mkuu wa kwanza wa majeshi nchini Tanzania. Lakini pia tunaendelea hapa kuangazia mengi kumhusu Jenerali Mutukura, yaani Mrisho SH Sarakikya, mkuu wa kwanza wa majeshi nchini. Jenerali Mutukura ndio lilikuwa jina lake la AKA ama jina la utani. Huyu Sarakikya alizaliwa mwaka 1934 Meru, katika wilaya ya Meru jijini Arusha, enzi hizo Tanzania ikiwa inaitwa Tanganyika kabla ya kuungana na Zanzibar. Lakini pia mzee huyu, mzee Sarakikya, alifanya kazi kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka 1974. Unaweza ukapiga hapo mahesabu mtazamaji wangu, na kisha utapata majibu ya kwamba mtu huyu Sarakikya ambaye alikuwa ni mnyenyekevu kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba alifanya kazi kwa takribani miaka mingapi. Lakini pia huyu alikuwa nafasi yake ni ya meja jenerali. Mbali na hapo, mzee huyu SH Sarakikya, mzee Mrisho aliwahi kupigana vita vya Kagera, vita ya Uganda na Tanzania, yaani vita kati ya Uganda na Tanzania, kipindi ambacho Uganda ilikuwa ipo chini ya Idi Amin Dada, na kipindi hicho Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania ilikuwa ipo chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mtazamaji wangu, mimi sina jipya, sina la ziada. Hii ndio ile habari kubwa ambayo nimeiandaa ili nikusogezee, ili kusudi uweze kupata kujifunza na uweze kupata ufahamu mpya katika ubongo wako kuhusiana na mkuu wa kwanza wa majeshi ya JWTZ nchini Tanzania. I hope umeenjoy na umepata kitu katika ufahamu wako. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kufuatilia ama kutazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikushukuru na tukutane wakati mwingine.